Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana ameweza hapa kutoa kistori kwamba bwana siku ya jana aliweza kuumia mguu wake. Siku ya jana aliweza kuumia mguu wake baada ya kuwa amemaliza performance kule Arusha. Japo hii story bwana hajaimaliza ilivyokuwa, lakini amesimulia kwa ufupi. So na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together. Anasema kwamba hizi ni moja kati ya vitu ambavyo watu hawavijui. Wao wanachojua ni kwamba msanii ana enjoy tu, msanii anapata mahela, msanii anaburudika, msanii upataji wake wa pesa ni kazi nyepesi sana, bila kujua kwamba wanapitia magumu na mazito. Mitihani ni mingi katika kazi yao. Tuangalie jamani hiyo video.
Yo,
This is the side they don't see.
They don't. I'm telling you. Yo,
This is the side they don't see.
They don't. I'm telling you. Arusha. Imejua kuninyoosha. So, nilikuwa kwenye after party after I was done with my performance. Nikawa narudi kwenye my spot and we were dancing and whatnot. I was like, let me just take my shoes off because I wore high heels like the whole day. And then people were coming in to take pictures with me. So I think it's the owner of the place wanted to take a picture with me. So I was like, let me just put my shoes on because we're leaving very soon. Nikavaa my shoes off because I wore high heels like the whole day. And then people were coming in to take pictures with me. So I think it's the owner of the place wanted to take a picture with me. So I was like, let me just put my shoes on because we're leaving very soon. Nikavaa vile viatu. Nimevaa mguu mmoja, mguu wa pili ukakakamaa like, and I was so afraid and it was very painful, and it actually happened for a very long time to a point where kutoka they had to carry me because I couldn't kanyagia mguu wangu. Mguu ulikuwa umekaa hivi yani. And the people in Arusha, they know what is it, and they were like, hiyo inaitwa maso nini sijui hiyo baridi hiyo. And I was like, he.